Ambavyo ligi ya mabingwa wa mikoa inatamatishwa hapa ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na si wengine bali ni wale wale wataalamu wa hizi kazi IAA Sports Club wanatawazwa kuwa mabingwa. Safari haikuwa rahisi, lakini hapa tumezungumza na nahodha, coach, lakini pia msemaji, bila kusahau campus manager Dr. Joseph, ambaye kwa pamoja wote walikuwa hapa kwa ajili ya kuisapoti timu na hatimaye imekuwa medali tumevaa, kombe tunalo. Hii ni IAA na ama kwa hakika ni next level. Ni rasmi sasa mabingwa wa ligi ya mikoa ni IAA Sports Club. Nazungumza na campus manager Mtaa, hongereni sana kwa matokeo.
Tunashukuru sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu tumepata ushindi wa kishindo IAA next level.
IAA ni next level. Pengine ushindi huu kama chuo mmeupokeaje?
Tunaupokea kwa nguvu kubwa kwa sababu kushinda ligi hii daraja la tatu ina maana tuelekea sasa daraja la pili. Daraja la pili tutakaza nguvu zaidi na tutahakikisha tunaenda daraja la kwanza. Kwa hiyo hii ni kama chachu ya kwetu sasa sisi kuendelea mbele na kufocus namna gani tunaweza tukaboresha timu yetu zaidi, kuangalia mapungufu ambayo tumeyaona leo ili tuweze kuyaboresha na tuweze kuendelea na kushinda kwa kishindo zaidi.
Pengine ukiacha kushinda na kushinda zaidi, ushindi huu una mchango gani katika kukitangaza chuo mbali zaidi?
Kipekee huu ushindi unatangaza chuo kwa sababu ni timu ambayo imefanya juhudi, lakini kwa kupitia timu hii chuo chetu kitaendelea kujulikana na na hakika kwamba tutaendelea kuja kufika kwenye ligi kubwa zaidi. Kwa hiyo pia njia moja ya matangazo katika chuo chetu na ina manufaa makubwa. Asante sana, kwa sababu ushindi huu ni ushindi wa kitaifa. Kwa hiyo ina maana chuo kinazidi kujulikana kitaifa.
Bana, IAA tunaendelea kudhihirisha jinsi gani tulivyo ni next level. Tupo na coach Abdallah Juma ambaye licha ya kwamba ameongoza timu kupata ubingwa leo hii, lakini yeye binafsi imekuwa ni faraja kwake kuwa kocha bora wa michuano. Coach Juma, hongera sana.
Nashukuru sana.
Ulituhakikishia kwamba lazima tutoe ubingwa na hilo limewezekana leo hii. Pengine nini siri ya ushindi huu?
Mungu kwanza, sisi tunakamilisha. Lakini commitment ya wachezaji wangu na usikivu wa benchi la ufundi, umoja, ushirikiano na viongozi wa taasisi pamoja na mkuu wa chuo kutusapoti ndio imesababisha kufikia hapa na kupata ushindi.
Pengine ulizungumza nini na wachezaji wako wakati unaenda kupiga mikwaju ya penalty?
Niliwaambia inahitaji utulivu, chagua upande, tumia nguvu, usibadilishe maamuzi. Wamefanya hivyo na tumeweza kufanya vizuri.
Safari ndo kwanza inaanza. Ndoto ya Prof Sedoyeka ni kuona timu yake inafika mbali zaidi. Pengine unatuahidi nini coach kupitia mic ya IAA Media?
Wakinitumia vizuri mimi tutafika mbali, kwa sababu nishapita daraja la 4, la 3, ubingwa nishachukua na timu nyingi, lakini daraja la pili nikiwa na Madini nacheza na Simba FA, daraja la kwanza nishakuwa na Polisi, Mbuni, kwa hiyo na uzoefu wa kutosha. Tukishirikiana tuna uwezo wa kufika mbali.
Hongera sana coach.
Asante sana.
Semaji la mabingwa wa ligi ya mikoa, semaji Mohamed Mwanga, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana na tunamshukuru Mungu.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana.
Ndugu yangu, pressure ilikuwa inapanda na kushuka. Lakini tunajua ndio football. Tumeshinda ubingwa wa mikoa katika mikoa yote ya IAA Sports Club ndo mabingwa tukiwa tunawakilisha mkoa wa Arusha.
Sawa. Sawa. Pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupata ushindi dhidi ya timu ya Misitu?
Tunaona ilikuwa ngumu, maana tulifunga goli la kwanza wakarudisha dakika za jioni, tukapiga goli la pili wakarudisha, lakini hatimaye mikwaju ya penalty imeamua na tumekuwa mabingwa. Ndio.
Pengine ushindi huu una maana gani kwa chuo, lakini pia timu yetu ya mpira tutarajie kuiona mbali zaidi?
Ndio, tunaamini kwamba tutafika ligi kuu. Keep my words. Ndani ya miaka miwili au mitatu ijayo IAA Sports Club itakuwa katika ligi kuu inshallah, na itakuwa timu pekee inawakilisha mkoa wa Arusha.
Shukrani sana bwana, endelea na shangwe hapa na pale.
Asante sana, lakini naomba utume sana kwa bosi Profesa Sedoyeka, waambie IAA ndo mabingwa wa mikoa yote nchi nzima.
Limefika hilo.
Asante sana.
Tunazungumza na Captain na Hamisi Juma ambaye leo amenyanyua makwapa kama ilivyo kawaida ya IAA Sports Club. Hamisi Juma, kama nahodha, hongera sana.
Shukran sana.
Ilikuwa ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani leo kupata ubingwa?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo huu ulikuwa mgumu sana kwa sababu dakika 90 tulizimaliza tukiwa tuko sare. Pia tumeenda dakika za nyongeza, tumetoka sare, tumeenda hadi kwenye hatua penalti. Inaonyesha ni jinsi gani mchezo ulikuwa mgumu.
Ilikuwa kama nahodha, ulifanya nini uwanjani pale ambapo kila mnapotangulia Misitu nao wanarudisha bao? Uliweza vipi kurudisha morali ya wenzako ndani ya pitch?
Nadhani kama unavyojua ukitangulia ikirudishwa basi baadhi ya watu wanakuwa vichwa chini. Mimi kama nahodha basi nawahamasisha kwamba bado haijaisha hii ya kwetu wanangu, basi wanarudi mchezoni na tunaendelea kupata kile tulichokipata.
Pengine una kipi cha kuzungumza na uongozi wa chuo ambao kwa namna moja ama nyingine wamewasupport mpaka leo kufika hapa?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru sana, nashukuru sana taasisi, viongozi wote waliojitoa juu yetu. Nawashukuru sana mashabiki wetu waliojitokeza kwenye michezo yote kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunavyofikia hapa. Na napenda kuwaomba kwa sababu hii ni safari na ndio iko katikati, sio kwamba imefika mwisho. Wazidi kutupambania, basi sisi kama vijana tutafikia lengo na wao pia kama taasisi watafikia lengo.
Tunazungumza na Nyanda wa Boli, nyota ambaye ameibeba IAA Sports Club mabegani mwake, ni kutokana na mechi hii kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Bana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unajisikiaje kuwa golikipa ambaye umefanikiwa kwa mikono yako kuipeleka IAA kwa kushirikiana na wenzako kupata ubingwa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hadi kwa hapa tulipofikia. Malengo yetu sisi ilikuwa ni kuchukua hiki kikombe. Tulifuzwa hatua nusu finali, tukawa tumetimiza malengo ya taasisi, lakini sisi tulikuwa tunataka ni ili kombe libaki Arusha. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata ni kutimiza malengo yangu. Nilikuwa nimejiwekea kubakisha kombe Arusha basi.
Pengine tuzo ulioipata kama golikipa bora wa hii michuano unaidedicate kwa nani?
Basi mimi na dedicate kwa mashabiki, fans wote wa IAA, wanafunzi, wana Arusha wote wametusupport sana toka mwanzo tunaanza mashindano kituo kile hadi sasa hivi. Kwa hiyo mimi na dedicate kwao, nawapenda sana na.
Tunazungumza na wenye shughuli wenyewe, ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Arusha. Atajitambulisha majina yake hapa, afu tutazungumza naye mara baada ya kutamatika kwa mashindano ya mabingwa wa ligi ya mkoa. Habari yako, tukufahamu majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Zakayo Mjema, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha.
Pengine mwenyekiti, maandalizi na zoezi zima lilivyofanyika kwa siku ya leo mmekuwa mmeyafanya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Pengine nini ya siri ya hiki ambacho kimefanyika mpaka kutamatika kwa michuano hakuna lawama zozote zile ambazo zinatolewa na timu ama mashabiki?
Kwanza ni mfumo mzuri uliowekwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na sisi ni mwanachama wa TFF ARFA. Kwa maana hiyo kuna miongozo ambayo ukipewa shindano unatakiwa uisimamie, na sisi tumeisimamia ile miongozo, lakini kubwa zaidi ni timu yetu mwenyeji ambayo AAA imeonyesha uthubutu kwamba walihitaji kuwa mabingwa na wamekuwa mabingwa. Kama siku zote mimi ninavyoongea kama mwenyekiti, sisi hatuwezi kama klabu haitaki kuwa mabingwa. Klabu ya AAA ilihitaji kuwa mabingwa. IAA ilihitaji kuwa mabingwa. Kwa maana hiyo wenyewe sisi kazi yetu ni kuwaonyesha njia, sababu cha kwanza wenyewe wameiandaa timu katika njia zote za misingi. Sisi kama viongozi wa chama cha mpira wa miguu wenye dhamana kusimamia mpira na timu iko ndani ya mkoa wetu, kazi yetu ilikuwa sisi ni kuonyesha njia na wenyewe kufuata ile njia ambayo ni sahihi, mpaka leo hii wameweza kuwa mabingwa, na sisi tunashukuru. Na vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa chuo cha uhasibu ambaye tunaweza kusema ndo mlezi namba moja wa hii timu, na bila yeye kuruhusu timu yake na uongozi mzima kuleta timu katika mashindano haya, hakuna chochote ambacho kingefanyika. Lakini na crew nzima, ile management ya timu, management ya chuo na hata waandishi wa habari na wapenzi wa mpira katika mkoa wa Arusha wamekuwa wakisupport hii timu. Lakini kubwa zaidi niweze nikasema kwamba watu wa Arusha wanatakiwa hii timu sasa hivi waishike, ni timu yao, isiwe timu pekee ya chuo cha uhasibu, iwe ni timu ya mkoa wa Arusha, sababu imewakilisha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo serikali ya kimkoa, wanachama, wananchi wa Arusha waweze kusupport hizi timu zote zilizokuwa ndani ya mkoa wa Arusha. Tuache kukaa na kuzungumza kwamba hatuna timu. Yaani sisi ndo tuwe namba moja kwamba kuthubutu kusema kwamba tunahitaji timu, kwamba wapenzi wa mpira tushikamane, tuseme tunahitaji timu, tuangalie wapi tulianguka na tuweze kuzisaidia hizi timu zetu zilizokuwa kwenye madaraja ya juu kama hii timu leo ilivyokuwa bingwa, ili ziweze kusonga zaidi na kuweza kwenda ligi kuu na ikiwezekana iende katika mashindano ya Afrika kwa ujumla.
Pengine mikakati ipoje kama chama kuhakikisha kwamba tunaendelea kuibua timu nyingine ili tupate wawakilishi wengi zaidi kwenye michuano mbalimbali ndani ya nchi na hata nje ya nchi?
Ni kazi yetu sisi, kazi yetu ni kusimamia mpira. Kama ni kazi yetu, ukiangalia msimu uliopita tulikosea kidogo, timu yetu Arusha City ilikosea kidogo. Mwaka huu tukaangalia mwaka jana tulikosea wapi, tukarudi tukakaa chini, tukawaita mabingwa wa mkoa, tukakaa nao chini na wakatusikiliza. Cha kwanza, Ili timu iweze kufaulu lazima isikilize wenye dhamana kuongoza mpira, lakini mipango kazi inakuwa ni ya kwao, wakatusikiliza. Na sisi timu yoyote ambayo iko tayari kusogea mbele, sisi tuko tayari kukaa nao na kuweka mipango kazi kuhakikisha nasogea. Raha ya kiongozi ni kwa wale unaowaongoza wafanikiwe, na sisi raha yetu kwamba timu yoyote au klabu yoyote ambayo iko ndani ya mkoa wa Arusha inayohitaji mafanikio, sisi tuko tayari kushirikiana nayo iweze ikapata mafanikio, na ndo furaha yetu kubwa sisi viongozi tuliopewa dhamana kuongoza mpira.
Shukrani sana.
Asante sana.